Janet Museveni ambaye pia ni waziri wa elimu alisema kumekuwa na kesi katika shule tano katika mji mkuu wa Kampala pamoja na wilaya jirani ya Wakiso na Mubende, kitovu cha mlipuko huo. Alisema baraza la mawaziri lilikubali kufunga shule za awali, msingi na sekondari kuanzia Novemba 25, wiki 2 kabla ya mwisho wa muhula uliopangwa.
And I think this early closure was
Nadhani kufungwa huku mapema ilikuwa muhimu kwa sababu ya hali ya Ebola nchini, na tunajua ndio watoto huwa salama zaidi na sisi tunaamini wako salama zaidi na sisi kuliko kukaa shuleni ambako hatuwezi kuhakikisha hali hiyo.
It was good according to the situation because no one needs a kid to be affected with Ebola, but on the other side it affected us because we had paid.
Ilikuwa nzuri kulingana na hali hiyo kwa sababu hakuna mtu anayehitaji mtoto kuathirika na Ebola. Lakini kwa upande mwingine linatuathiri kwa sababu tulilipa karo za shule, lakini muda huo ulikatwa. Siku ya Jumamosi, Uganda ilirefusha kizuizi cha wiki 3 kwa Mubende na jirani ya Kassanda, wilaya mbili za kati katikati mwa mlipuko huo ambao umesababisha vifo vya zaidi ya watu 50. Hatua hizo ni pamoja na amri ya kutotoka nje jioni hadi alfajiri, marufuku ya kusafiri kibinafsi na kufungwa kwa masoko, baa na makanisa. Hata hivyo, wanafunzi wana wasiwasi juu ya mustakabali wao wa elimu kutokana na mitaala yao ya shule kutomalizika.
The curriculum, when we come to the curriculum, actually it's also so worrying because at the end of the day, we shall have a backlog.
Tunapokuja kwenye mitaala kweli inatia wasiwasi sana, kwa sababu mwisho wa siku tutakuwa na mrundikano. Huu ni mtaala mpya ambao wengi wetu hatujaandaliwa ipasavyo.
This is a new curriculum. Most of us were not retooled properly.
Tumetoka na kutoka kwa zamani mtaala kwa mtaala mpya na muda hautoshi.
We were just brought from the old curriculum to the new one, and time is not enough.
At some point, it was like somehow shocking because we weren't prepared about the closure.
Wakati fulani ilishangaza kwa sababu hatukuwa tumejitayarisha juu ya kufunga, lakini tulilazimika kuzingatia. Kwa hiyo ilikuwa vigumu na namna fulani kukabiliana na au silabasi na kufanya mitihani na kufanya kila kitu. Ilikuwa kama kweli haraka, tulifanya haraka sana, lakini tuliweza kumaliza kila kitu.
Tangu kuzuka kwa ugonjwa huo kutangazwa huko Mubende mnamo Septemba 20, ugonjwa huo umeenea katika taifa la Afrika Mashariki ikiwa ni pamoja na mji mkuu wa Kampala. Lakini rais amesema mipaka ya nchi nzima haikuhitajika. Kwa mujibu wa takwimu za serikali za tarehe 6 Novemba, jumla ya watu 53 wamefariki kutokana na Ebola kati ya visa 135. Shirika la Afya Duniani WHO wiki iliyopita lilisema Uganda imesajili zaidi ya kesi 150 zilizothibitishwa na zinazowezekana ikiwa ni pamoja na vifo 64. Kifo cha mwisho kilichorekodiwa nchini Uganda kutokana na mlipuko wa awali wa Ebola kilikuwa mwaka 2019. Shida inayozunguka sasa inajulikana kama virusi vya Ebola vya Sudani ambavyo kwa sasa hakuna chanjo, ingawa kuna chanjo kadhaa zinazotarajiwa kufanyiwa majaribio. Ebola huenezwa kupitia majimaji ya mwili. Dalili za kawaida ni homa, kutapika, kutokwa na damu na kuhara. Mlipuko ni vigumu kudhibiti hasa katika mazingira ya mijini. Asia Gamba, Mwanzo TV.